Tena katika kurasa za mwisho kwa siku hii ya Jumamosi, ambapo leo hii tena tunakutana katika jamvi hili kuweza kuzungumzia masuala ya yaliyochomoza katika magazeti, hususan katika habari za kimichezo. Na leo hii basi pamoja nami nipo pamoja na Mwani Kinga Mkono pamoja na Lastek, ambao wote hawa tulikuwa tunazungumzia nini ambacho kimechomoza katika magazeti, na usisite kutufuatilia katika mitandao yetu pia ya kijamii, nako unaweza ukashuhudia vitu tofauti tofauti, ikiwemo pia na Simba kutinga hatua ya fainali ya mashindano ya Mapinduzi. Hivyo basi siku ya Jumatatu watacheza mchezo wa fainali na Mtibwa katika mfululizo wa michezo ya Mapinduzi ambayo itahitimishwa hapo siku ya Jumatatu. Na kwa hapa basi tuanze mjadala wetu kwa kuangaza upande wa Yanga. Mwani, Yanga wamechukua kocha mpya eh?
Yeah.
Anaitwa Luke ama Luke ama Luke Luke ama
Luke Mayo. Luke. Luke. Luke, Luke, L-U-C, Luke Email.
Luke
Rafiki yake na ndugu yangu pale Lastek.
nani Lastek ni rafiki yako?
Anamfahamu vizuri.
Ingawa mimi sio meneja wake. Kwa hiyo
Na nina wasiwasi anaweza akawa meneja ndio katuletea 10% anayo.
hapana. Nafikiri kocha ameapply kazi na amepata, na mimi tangu najuana naye ni miaka 6.
Kwani Yanga walitangaza nani?
Yeah?
Hapana.
Hapana, hawajatangaza nafikiri ni.
Sasa kwa kawaida hizi timu zetu kocha anapokuwa ametimuliwa huwa CV zinapelekwa. Na hata wakati mwingine unakuta makocha wengine wanasoma tu alama za nyakati, wanajua wakati wowote kocha anatimuliwa, kwa hiyo wanatuma tu in advance CV kwa ajili ya kuangalia fursa. Lakini binafsi huyo kocha nimemfahamu miaka 6. Miaka 6. Kwa hiyo unaweza kuona miaka 6, mwaka 2014 ndo mara ya kwanza najuana na huyo kocha, na tulikuwa miaka 6.
Miaka 6. Alikuwa anatamani sana kuja Tanzania.
Alikuwa anatamani kuja sana Tanzania, alikuwa anatamani kuja Yanga. Na alikuwa anasema kwamba Yanga ni moja ya klabu ambazo ni kubwa Afrika Mashariki na Kati, ambayo yeye kama kocha mwenye kiwango cha juu na experience nzuri angetamani kuifundisha hiyo timu. Sasa naona sasa hivi amepata nafasi hiyo, pengine tuangalie labda siku zinavyoenda atafanya nini.
Miaka 6 iliyopita kipindi kile mdhamini Manji yupo, kwa hiyo hela ilikuwepo.
Yes.
Sijui sasa hivi, anyway tutaona.
Ni muda
Kipindi kile
Siku zote.
mrefu.
miaka 6 iliyopita, maana anavyozungumza miaka 6 iliyopita Manji kipindi kile alikuwa mwenyekiti. Hela ipo.
Alikuwa
Kwa hiyo sasa isije ikawa labda kama alipendea hela kwa kipindi kile. Sasa hivi inabidi avumilie.
na Yanga wamenani.
Yeah.
Lakini Yanga wana GSM.
Yani sawa, na mimi ndo nasemaga kwamba mwenyekiti alitangaza kwamba sasa hivi
Mwenyekiti nani?
Msola.
Msola alitangaza kwamba sasa hivi watamaliza na Mkwasa mpaka kipindi kinakuja, lakini ghafla tunaona kuna hela fulani imetokea kutoka kwenye muujiza imemleta Luke.
Kocha.
Kwa hiyo na kama ninavyosemaga siku zote, makocha wa Kitanzania mara nyingi wanaonekanaga wa maana pale timu zetu hizi mbili zinapokuwa kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Na sasa kama hali yao imeanza kuwa stable na wameona wamlete kocha Luke aje awasaidie. Ni kocha mzuri, lakini tabu yake yeye labda Zaela ni mvumilivu zaidi, huyu hana uvumilivu. Nilikuwa naangalia CV yake katika miaka 10 tokea 2010 ameingia Afrika, amefundisha zaidi ya timu, akae sehemu zaidi ya mwaka. Ukimzingua kuhusu malipo yake, yeye anasepa.
Anaondoka.
Hana uvumilivu huo wa kusema mimi niwalishe wachezaji sijui nini na nini. Amefundisha timu zaidi ya 10 katika miaka 10 aliyokaa Afrika. Kwa hiyo ana wastani wa kukaa miezi 6 mwaka, 6 mwaka.
Yanga itaweza kweli na uvumilivu huo?
Na kwa hiyo miaka 6 najuana naye mpaka anakuja Yanga amepita timu 8.
Unaona?
Umeona sasa. Kwa hiyo toka 2014 mpaka leo amepita timu 8.
Kwa
Kwa hiyo unamwona ni kocha ambaye
si mkaaji.
si mkaaji, lakini anataka watu waheshimu kazi yake, waonyeshe kweli wanamlipa kwa wakati mahitaji yake na wanampa mahitaji yake yanayostahili kwa wakati. Atawapa kitu. Uzuri wake nilichogundua kwa huyu kocha, pamoja kwamba kwenye timu akae muda mrefu, lakini anaweza kutengeneza timu, kwa sababu ukiangalia timu nyingi alizozipita, alienda Kenya FC Leopards, alikuta iko katika janga la kutaka kushuka daraja, akasaidia ikafika nafasi ya pili.
Akaiokoa.
Lion alisaidia ikafuzu kwenye Confederation Cup. Yaani ana rekodi nzuri ya kutengeneza timu. Hata Pongowe ya kule Afrika Kusini, Black Leopard ya Afrika Kusini, Zote ukiangalia timu anaweza kutengeneza timu, lakini sema yeye mwenyewe ndo short temper, yani ukimzingua naye anakuzingua anaondoka zake. Kwa hiyo yeye kuacha mzigo wake hapa kuondoka si jambo la nani. Kwa hiyo kama Yanga kuitengeneza kwa timu uwanjani, anaiko kipaji na anaweza kuisaidia Yanga ita ikafuzu kwenye kombe la shirikisho, ika Champions League.
Anaweza.
Ukiangalia kote alipopita Afrika, timu zake, labda timu za nani wapi? Algeria ndo kuna moja tu ambaye alikuta ikiwa nafasi ya chini zaidi akaweka rekodi hiyo timu ikamaliza nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo hiyo timu ilikuwa haijawahi kumaliza kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo nayo ilikuwa rekodi kwake kuifanyia hiyo timu kumaliza nafasi ya 8. Kwa hiyo unamuona ni kocha ambaye anaweza kutengeneza timu uwanjani, lakini mambo yake yawekwe sawa. Kote sehemu alizoondoka unaona tu kuna sehemu alipishana na viongozi, mambo ya malipo. Unajua Afrika malipo ndio inakuwa tatizo. Kwa hiyo alipomzingua kwenye masuala ya malipo yeye akasepa. Nadhani ni kocha mzuri. Kama natumia kauli ya nini, kocha Yanga wameleta kocha wao, Faustin anasemaga Yanga wameleta kocha wao, tuache tuone kocha wao nani.
Anasemaga na
Lakini wanatakiwa kwanza wampe wamwage vizuri Mkwasa. Mkwasa naona
Kwani Mkwasa kuna tatizo gani?
Lakini mimi niliuliza kuhusu
Kwani
Lakini
Mkwasa.
Mkwasa?
Mkwasa nafikiri kuna jambo ambalo lilikuwa liko kama walilichukua Yanga kama private.
Mimi niliuliza.
Kabla hujaendelea Jabir, twende kwa Kiberenge, Crispin Hauli ambaye yupo katika mtaa kuweza kuzungumzia nini ambacho kipo katika magazeti.
Mimi ni jambo.
Crispin.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Kurasa za Mwisho kupitia Azam Sports 2. Moja kwa moja kama kawaida niko katika vijiwe mbalimbali vya magazeti na mara hii hapa niko katika kijiwe cha Kigogo Luhanga ambapo mashabiki wamekusanyika wengi kweli kweli wakifuatilia vichwa vya habari vya magazeti, na nimekuta ubishano mkubwa, na ubishano wenyewe ulikuwa unahusiana na swala zima la kocha mpya wa Yanga. Watu wa Simba wakijinasibu kwamba Yanga wamewaiga kumleta Mbelgiji kama walivyofanya wao, lakini pia wakitamba kwamba Yanga imewakimbia kule Mapinduzi, lakini Yanga nao wakipingana nao, huku kila mtu akiangalia kinachoendelea katika magazeti ambayo yako hapa. Lakini kubwa ni kuhusiana na taarifa ya mchezo wa kesho baina ya timu ya taifa ya Tanzania kwa wanawake chini ya miaka 17 na timu ya taifa ya Burundi. Magazeti hayajatoa nafasi ya kutosha ama hawajaipa nafasi mechi hiyo kwa ukubwa wake, japokuwa timu yetu inakwenda kushiriki michuano ya kufuzu hatua ya kucheza fainali za kombe la dunia itakayofanyika kule nchini India. Mara hii tuangalie magazeti ya leo. Tunaona magazeti mengi yameondoka kimichezo. Champion liko hapa tunaliona, kitu ambacho kilikuwa kinafanya mabishane hiki hapa. Mbelgiji aanza na mastaa wawili Yanga, amefanya nini? Utaona ndani ya gazeti hili la Champion. Lakini kwa upande mwingine, Kagere afungukia dili lake la kujiunga na Zamalek. Hili ni gazeti la Champion. Mashabiki watatuambia kitu gani ambacho kilikuwa kinawafanya wabishanie hapa na wanaona nini kuhusiana na magazeti haya, kwa nini hajatoa nafasi mechi ya kesho kati ya timu ya Tanzania ya wanawake chini ya miaka 17 ya wasichana tunaweza kusema hivyo dhidi ya Burundi. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Badi Darusi, msemaji wa tawi la Simba la wakali wa soka Kanuni. Mimi labda kwa upande wangu, kabla sijaenda kwenye magazeti na habari nyingi kwenye magazeti yametoa habari za kocha wa Yanga, niseme tu kwamba wenzetu wa Yanga wamemkosea mwalimu. Huyu mwalimu mpya alitakiwa aione timu akiwa Zanzibar, timu yote ikiwa imekamilika. Lakini pia kwamba Yanga walitakiwa warudishe fadhila kwa muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, marehemu hayati Abedi Karume, kwa sababu majengo ya Simba na Yanga, Karume ana mchango wake mkubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania. Lakini cha kusikitisha ni kwamba timu ya Yanga wamefanya kitu ambacho si cha wanamichezo. Jana wametoa press yao. Kwenye press yao wameomba radhi kwa kutolewa mapema, lakini hawakupaswa kuomba radhi kwa kutolewa mapema. Walipaswa waombe radhi kwa kupeleka timu ambayo hailingani na uwezo na hali halisi ya Yanga. Mwalimu mwenyewe amekerwa. Buya anaenda kupiga penati Makame, unaona kabisa he's not a serious man. Unaenda kumwangalia Yondani anaenda kupiga penati mtu ambaye unaona kabisa yani timu nzima ya Yanga inaenda kucheza mpira ambao kwa kweli ni waovu. Dakika 87 goli linafanyaje? Linarudi, wachezaji hawaonekani kuumwa. Kwa hiyo hili ni tatizo. Yanga wanapaswa wamuombe radhi Mzee Karume, marehemu Mzee Karume, na waombe radhi Wazanzibari kwa kitendo ambacho wamekifanya si cha uwana michezo. Lakini ukija kwa kocha Lusi ana CV.
Luku.
Huyo huyo Lusi sijui Luku sawa, kwa sababu Luku jina lake halina spelling za Luku, lina Lusi ambao sisi kama watu wa Simba tumeizoea.
Anaitwa Luku huyo bwana.
Lakini kiungwana
Bwana Yanga anambadilisha jina kocha huyo. Kocha anaitwa Luku bwana, sio Lusi. Unasemaje? Yanga yuko wapi? Njoo. Yanga yuko wapi?
huyo hapo huyu.
Huyu hapa. Ngoja bwana, unaitwa nani?
Naitwa Frank Patrick Mikora.
Unaitwa?
Naitwa Frank Patrick Mikora.
Kocha anaitwa Luku bwana. Huyu jamaa anasemaje na anataka muombe radhi wa Zanzibari?
Kwanza huyu kifupi tu, kwanza inatakiwa yeye mwenyewe atubu mbele ya mashabiki wa Yanga. Anaharibu majina ya watu, anatuharibia jina la kocha wetu.
Lakini tambo hizi za kwamba mmewaiga Simba, wewe unasemaje?
Hapana, sio kuiga, tunaangalia kocha mwenye ubora. Hatuangalii nchi kwamba anatoka nchi gani. Tunaangalia kocha mwenye ubora. Huyu ana ubora zaidi kuliko hata huyo kocha wao Kishingo.
Basi hayo ni ya mashabiki. Tunaendelea kuzungumza nao. Turudi kwanza kwenye magazeti hapa. Mzee wangu, timu ya taifa ya wanawake kesho inacheza na inaonyeshwa moja kwa moja na kutangazwa kupitia Azam Media, Azam TV pamoja na UFM. Nini ambacho nakizungumza? Magazeti hayajaandika kuhusiana na mechi ya dada zetu ambao wanacheza hiyo kesho. Mwangalie wa nyumbani. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Amri Mohamed au AKA Baharia. Ni kweli hawajachukulia umaarufu umakini kwa sababu kwamba wao wenyewe kwanza hawakuitilia maanani hiyo mechi, au viongozi wenyewe wanaoshirikisha mashindano ya timu ya taifa ya wanawake na taasisi mzima kwa wastani hawakuichukulia umuhimu wowote, wameona kwamba ni bure tu, na ndio maana unakuta kwamba muhimu matangazo yangetokea tokea wiki mzima kama zilivyo kwa timu nyingine za Simba na Yanga, Azam au timu ya taifa ya wanaume.
Nani hao? Au timu ya taifa ya wanaume?
Hawakuyachukulia muhimu.
Sasa tukirejea kwenye magazeti haya tunaona imetrend sana hapa ishu ya kocha wa Yanga, Simba kwenda Mapinduzi katika hatua ya fainali, wanakutana na Mtibwa Sugar. Wewe kama mtazamaji, msikilizaji pamoja na msomaji wa magazeti haya, nini ambacho unazungumza kuelekea mechi hiyo, lakini pia haki hii ya kutangazwa kwa kocha huyu, umeona magazeti yametendea haki?
Kwa nini wasitende haki? Wakati huu ni kocha wetu, si wana Yanga. Tumemkubali, tumemwamini. Kuna mjumbe mmoja anasema ni mjumbe wa Simba, yeye anaisemea Simba, lakini mishangalo anaisemea Yanga. Yanga na msemaji wake. Hayo yote aliyoongea yeye, mimi nafikiri kwamba wana Yanga sasa yatuhusu.
Ni tambo zake hizo,
Yeye tambo zake yeye, na sasa tuhusu. Na kuhusu masuala ya kocha kufuatiliana. Naona bwana, sisi ndio asili yetu iko hivyo. Naona bwana, mwenzangu wakianza hivi tumeanza kuacha kocha na wakafuatilia kuacha kocha tena kwa majigambo.
kwamba mwenzako akianza na Kulu anafuata
Leo sisi, kesho wao, ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa maana haya ni maneno ya kawaida, ni maneno ya tambo tambo tambo, lazima ziwepo. Na haya mashindano ya kusema kwamba sijui Lionda ni sijui nini, makosa walioyafanya Yanga ndio makosa walioyafanya Simba, hayo hayo, hakuna tofauti. Kama ni wao, sisi tumepata goli moja na nini, Mtibwa akapata goli moja, tukaingia kwenye penalti. Penalti yeye hazina mwenyewe, akamzungumzia Yondani.
penati hazina mwenyewe.
Yondani kupaisha penalti ni jambo la kawaida. Unaona bwana?
Jambo la kawaida kupaisha penati, sio bahati mbaya.
Ni jambo la kawaida. Mbona bahati mbaya inawezekana ikawa ni bahati.
Makame kapaisha penati.
Yaani unapozungumzia bahati mbaya, kwa maana kwamba bahati mbaya bado ipo duniani kokote kwele, sio Tanzania tu, hata Ulaya bahati mbaya ipo, ndio kawaida.
Yanga inarejea katika ligi kuu, pengine nini matumaini yako sasa?
Mimi nafikiri hilo ndio la msingi. Tunarudi kwenye ligi kuu, na sio ligi kuu tu, kwenye FA. Mategemeo yetu ni mazuri tu.
Mnakutana na Prison kwenye FA.
Kocha yote sisi tunamkubali. Unaona bwana, kocha yote tunamkubali kama tulivyomkubali Mkwasa na huyu vile tunamkubali, tutafanya vizuri kama ahadi yetu tuliyojiwekea. Hakuna matatizo aina yote. Yanga iko vizuri.
FA mnakutana na Prison, mnaitazama vipi?
Haina shida aina yote. Nini prison bwana? Nini prison bwana? Ndugu mtangazaji, wakati huu sio wakati tuliotoka nao. Unaona bwana? Huu wakati tuliokuwa nao sasa hivi sio wakati uliopita. Tumeshabadilika. Yanga sasa hivi kivingine. Tunawakubali viongozi wetu, wanafanya lile tunalotaka sisi.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.
Bado tunazungumza na mashabiki ambao wamekusanyika katika kijiwe hiki cha magazeti hapa Kigogo Ruhanga hapa. Huyu bwana amevaa jezi ya Manchester City Etihad. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Abdalla Kunchili, ni mshabiki wa Simba Damu.
Mshabiki wa Simba. Kwa nini mnasema Yanga wamewakimbia wakati Yanga walikuwa wanataka kushinda ile mechi na Mtibwa ili wafike fainali?
Hawakuwa na nia ya kushinda. Kiuhalisia, toka walipopanga kikosi tumeona Yanga ni kikosi dhaifu. Wameanza na Kabwili golikipa, Yondani kaanzia nje. Walipokuja katika masuala ya penalti hawakuwa serious kama sisi tunatafuta ushindi.
Lakini jana tanyimi ilionekana Simba mnacheza sana lakini hamtafuti ama hamna uwezo wa kufunga.
Uwezo wa kufunga ulikuwepo, ila nafasi tulikuwa tunashindwa kuzitumia.
Mbona hawakufunga?
Fuadi wetu hawakuwa makini katika kutumia nafasi za kufunga. Ila sisi tulikuwa na nia ya kufika fainali. Ndio kwa maana unaona Kagera anakosa penalti, Shibobu anakosa penalti, unaona kabisa mtu anajutia kwa nini anakosa penalti.
Kwa hiyo sisi tuna malengo yetu tufike finali na tuchukue Mapinduzi Cup.
Mna uhakika huo? Mnakutana na wababe wenu Mwadui kwenye FA, unasemaje?
Mwadui sio wababe.
Mmefungwa nao, ndio timu ya kwanza kuwafunga nyewe.
Kwa Simba hii haina mbabe. Mwadui kutufunga ni kama kunguru kumnyea binadamu, ni bahati mbaya. Sio kama yeye ni mbabe kwa Simba. Simba haina mbabe.
Kwa hiyo kwenye FA inakuwaje?
Sisi tunamtoa out yule. Tunamtoa. Mwadui hana ubabe kwa Simba. Kwa Simba hii haina mbabe.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Na nje na mshabiki wa Man City.
Simba mnyama. Man City. Man City dam dam.
Au umeona inafanya vizuri chini ya Guardiola ndio umeamua kuhamia?
Mimi alionivuta kwenda Man City ilikuwa ni Yaya Toure anatoka Barcelona kuja Man City.
Ukahama naye.
Ndio nilihama naye mpaka sasa hivi niko Man City.
Naam, hayo ni ya shabiki huyo wa Man City ambaye alihama na Yaya Toure kutoka Barcelona. Ndugu zangu, mbona mnakimbia? Dogo unaitwa nani?
Alina Ramadhani Mshimbura.
Ramadhani, mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Unaifahamu vizuri Yanga?
Eh.
Nitajie mmoja wa wachezaji wa Yanga.
Kuna Yondan, kuna Shishimbi, kuna Chimbi, kuna Haruna, kina naniliu, Faisali, kuna naniliu nani?
Umeshasahau?
Eh.
Haya, moja jumlisha moja mara sifuri.
Moja jumlisha moja mara sifuri. Moja ile ile.
Moja?
Ndio.
Ah. Moja jumlisha moja mara sifuri.
Mbili.
Bwana huyu mtu wa mpira anasahau darasa huyu. Moja jumlisha moja mara sifuri anasema mbili. Ndugu yangu unaitwa nani? Naona umesogea hapa. Njoo ndugu yangu, njoo, njoo. Mambo vipi?
Poa poa.
Mbona unatabasamu baada ya kusoma magazeti hapa? Sogea hapa, sogea hapa.
Mshabiki wa mpira kabisa.
Umefuata nini kwenye magazeti ya michezo haya?
Mimi naangalia tu ushindi tu wa Yanga vipi namna gani, ndio hivyo tu.
Sio shabiki wa mpira afu unaangalia tu ushindi wa Yanga.
Ah, ya ndio hivyo hivyo yani.
Poa poa. Naam, vipi Cyprian? Hao ndo wadau na mashabiki wa soka ambao wamekusanyika katika maeneo haya ya Kigogo Ruanga wakifuatilia masuala mazima ya magazeti. Nimewakuta wakitambiana na nini, wengine wamekimbia mara baada ya kuona kamera, lakini yote kwa yote tumefanikiwa kuwapata wawili watatu ambao wamezungumza ya kwao kuhusiana na kile ambacho wamekiona kwenye magazeti na kuhusiana na timu zao za Simba na Yanga katika ushiriki wa Mapinduzi, lakini pia tukigusia kwa umbali kuelekea mchezo wa kesho wa timu ya taifa ya wanawake ama wasichana chini ya miaka 17 dhidi ya Burundi. Nami nirudi kwenu studio kwa ajili ya kuendelea na kurasa za mwisho.
Asante Crispin Auli kutoka hapo, na tunatumai kwamba tumeweza kufahamu nini ambacho kipo na hasa hasa katika magazeti ya leo yakiwa ameripoti kuhusiana na kocha wa Yanga ambaye Luke ambaye amewasili.
Luke
Hivi tunaenda kwa falsafa ya Kibelgiji sasa hivi, Kidachi, kwa maana kwamba Simba wana Mdachi, Yanga wana Mdachi, wana Mbelgiji, kumradhi, wana Mbelgiji na huko wana Mbelgiji.
Belgiji.
Kwa hiyo tunaenda kwa falsafa ya Belgiji
Luke kwanza aliomba kazi kwenye Chipolopolo National Team katika vakanti ambayo ilitangazwa.
hii ya latest one.
Alikuwepo kwenye listi, alikuwepo kama makocha 7. Yeye alikuwepo. Na nilivyoangalia wale makocha,
Huyu jamaa inaonekana anaombaomba huyu kazi.
sasa unajua hawa ni makocha ambao wanakuwa available na mawakala wao huwa wanakaa standby simu kila wakati kuangalia nani ofa ipi inakuja nzuri ya kumwambia mteja wake kwamba bwana kuna ofa hii hapa. Kwa hiyo aliomba kazi katika nani, na yeye alikuwa ni mmoja katika makocha ambao yani soka la Afrika katika wale 7 walioomba Chipolopolo timu ya Mwani. Yeye alikuwepo mmoja katika makocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika, kwa sababu huyu ana uzoefu na soka la Afrika.
Sio ya mwana.
Kwa hiyo lakini naona bahati mbaya hakuipata hiyo nafasi. Lakini mimi nafikiri watu wengi tulikuwa tunaamini kwamba Yanga watamaliza na Mkwasa kwa sababu ya
Yeah, wengi sana.
Kwa sababu
performance, lakini nafikiri Yanga walikuwa wanajitahidi kuficha vitu ambavyo viko ndani ya uongozi. Lakini mimi nakumbuka kwamba kwa habari zangu za kufuatilia michezo kwamba Mkwasa alikataa ile nafasi. Alikataa kabisa kwa sababu ya mambo yake ya kiafya, alisema yeye hataweza. Lakini kwa sababu kumbuka Mkwasa yuko ndani ya kamati ya ufundi ya Yanga. Kwa hiyo wajumbe wengine wakamuomba achukue hiyo nafasi kwanza kwa muda. Na ndio maana unaona hawakutaka kumletea labda msaidizi mwingine haraka, akamchukua mtu wa timu ya B ambaye ni Said Maulidi wakae kwa muda. Kwa hiyo swala lile la kuumwa nafikiri la Mkwasa wameendelea kuliheshimu viongozi wa Yanga kuona aendelee kupumzika, abakie kwenye kamati ya ufundi kuendelea kushauri kuliko kuendelea kuwa kwenye benchi. Lakini so far so good, Performance ya Mkwasa kwenye kipindi kifupi alichochukua timu kulikuwa na changes. Nafikiri hata mechi ya Simba umeiona kulikuwa na changes kwenye Yanga. Ukiachana na matokeo 2-2, lakini unaiona ile kama nilivyosema hapa, nafikiri split ya wachezaji wa Yanga kupambana, na naamini kwa huyu kocha inaweza ikawa juu zaidi. Yeah, kwa hiyo nafikiri Yanga wameendelea kuficha yani issue ambao walikubaliana na Mkwasa.
Okay.
Yeah.
Mlisema mtanipa zawadi, nilitabiri mimi. Sare sare.
Wewe utabiri
Tabiri sare lakini
Wewe ukusema sare ya ngapi?
wako sio kwamba ilikuwa kama ni ndoto.
Sare ya nomo. Nani?
Na ukusema ya
Bora hata mimi nilikaribia karibia.
Wewe
magoli.
Mimi nilikaribia.
1-1.
Huyu 1-1, mimi nilisema 2-1.
Nani? Mimi nimesema sare.
Kinga.
Mimi niliwapa Simba wanashinda.
Aliomba Simba.
Au mnanikana?
Hapana, ukutaja sare gani?
Ulisema sare, hatukusema kwamba tukataa. Tulisema ulipapa sare.
Ukutaka sare gani kutuambia?
Alafu huyu ndoto yake ilikuwa ni ndoto ya uoga. Kwamba tu anataka kuneutralize. Ndio maana aliposikia mvua inanyesha akachanganyikiwa kwanza.
Aliuliza kwa nguvu, eti mwani mvua imenyesha.
Nikakomaa mara mbili mbili. Tunaanza kipindi tunafunga kipindi, nikakomaa.
Hapana, na bahati nzuri katutumia ile clip kwenye grupu. Nikasikiliza, hakuna aliyepata. At least hiyo alikuwa sema 1-1.
Okay. Okay, tunasema kwamba tupo katika kurasa za mwisho na tunazungumza masuala haya yote ya kimichezo. Na leo hii kuna mchezo katika channel ya UTV, kuna mchezo kati ya Manchester United na Norwich City katika mchezo ambao tunadhani kwamba tunaambiwa mchambuzi mchokonozi kwamba Norwich City japo inayumba yumba, lakini Samatta anaelekea huko. Leo hii timu yake inacheza na tutaionyesha kupitia UTV channel ambayo mchezo wenyewe ambao utafanyika kuanzia saa 12 jioni. Jabir,
Mara nyingi wenyewe wachambuzi wanasemaga ligi ya Uingereza kwenye mwaka, yani kwenye kila msimu huwa huenda ikaondoka na mwenyeji mmoja na mgeni mmoja na wenyeji wawili.
Norwich City.
Ikitokea inaweza kuondoka na wageni wawili na mwenyeji mmoja.
Kwa sasa Samatta kwa mfano anaenda afu akateremka
Kwa hiyo Samatta kama anafanikiwa kucheza ligi ya Uingereza na hiyo Norwich akakutana na timu Pukki.
angalau kwa kubipu.
So unajua wana mchezaji wao ambaye anatokea Finland, anaitwa Teemu Pukki ambaye kaisaidia Finland ku qualify Euro ya 2020 kwa mara, sio kwa mara ya kwanza nafikiri.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo yule Teemu Pukki akikutana na Samatta wanaweza kuongeza nafasi ya Norwich kubaki ligi kuu kwenye kipindi kilichobakia. Kwa sababu ukiangalia kipa wao ndio mmoja kipa ambao wamefanya save nyingi kwenye ligi kuu ya Uingereza so far, Tim Krul, yule goalkeeper kutoka Holland. Kwa hiyo unaweza kuona kama watapata score rate nzuri kwenye kila mechi kuelekea msimu huu, kuelekea mwisho wa msimu, maanake wanaweza kubakia ligi kuu.
Kwa hiyo inawezekana leo anashinda, kanga akishinda leo.
Kwa Manchester, issue ni kwamba Manchester sasa hivi hata kama unataka kubeti lazima uwe umeamka vizuri sana.
Najua Manchester United.
Yaani ndio jambo ambalo sasa hivi Manchester linawakuta kwamba yani lazima yani kwa mfano mechi tatu zilizopita kiungo Brazil yule Freddy alikuwa kwenye performance ya juu kabisa mpaka wanaifunga ile Manchester City kwenye ligi.
Freddy. City.
Yaani unasema huyu ndio Freddy ambaye kwa nini timu zilimgombania.
Walimtoa kule.
Umeona? Lakini angalia recent mechi mbili. Yaani ukiwasikiliza wachambuzi na wewe ukimwangalia Freddy unasema ni kweli huyu mchezaji alistahili kuwepo kwenye ligi kuu ya England na timu kama Manchester. Kwa hiyo Manchester sasa hivi ukitaka kubeti lazima uende uote asubuhi, labda tena ndoto yenyewe ya saa 12 kwamba umeutaja, alafu ndio uende ukabeti. Kwa hiyo haitabiriki, unaweza kushangaa jioni Norwich wakachukua point kwa Manchester.
Nakumbuka kwenye wiki imetamba sana ile tweet ya Lukaku.
Huyo Msuva
Sema kumbe tatizo sikuwa mimi. Nilicheka sana, kuna mshabiki wa Manchester alikuja.
Unajua mpira saa nyingine unahitaji uvumilivu, kwa sababu ukisema mpira unahitaji uvumilivu na mashabiki, sema ndio kama hivyo mashabiki bwana kwenye mpira huaga siku zote, yani wao hawaelewi chochote.
Yeah. Wako hivyo yani.
pata kama goli.
Kwa sababu ukimwangalia anavyofunga kule nani Lukaku kwenye Serie A.
Lukaku.
Sasa unajiuliza sana maswali hayo na unaanza kuangalia kwa nini Conte aliwaambia wale Inter, yani hakikisheni Lukaku
Na ndio maana baada ile
Mlete huyo.
hapa na aje. Sasa unaweza kuangalia, unafikiria, unaangalia mizania, unasema tatizo lilikuwa nini? Kwa hiyo unabakia huwezi elewa.
Haya, na pia katika magazeti sijaona sana, lakini anyway katika social media kuhusiana na Simon Msuva.
Na Benfica pamoja na Panathinaikos pamoja na Yanga kukosa mgao, tumeshuhudia hiyo
Hii kwa story nilizonazo hadi jana wanasema ile story sio ya kweli.
Unajua
kwamba Simon Msuva anakwenda Panathinaikos ama Benfica.
Benfica, ya Benfica.
si kweli
Mimi na mimi
Si kweli.
ile
Ni
nilishasikia, lakini sasa
habari.
story ambayo sio ya kweli.
Mimi nashukuru Mungu, waandishi mmeni clear doubt. Nilijitahidi kuwauliza watu wengi.
kwamba
Yaani nilijitahidi kuwauliza hata hao wachambuzi wa kwenye radio wa michezo kwamba nani kauelewa usajili wa Msuva.
kwa hiyo na nini naye
Katika watu watano niliwauliza wachambuzi hao kwenye radio, watatu walinijibu, wao wote nao hawajaelewa. Kwa hiyo basi nikajua na mimi kumbe nilikuwa ninachofikiri ni sahihi.
Sio story ya kweli.
Sasa labda waandishi watuambie.
Yaani unajua kuna labda kuna nani
labda tumtafute nani yule
Tiboroha.
Tiboroa ndo inaonekana ndo kwa
Tiboroa kama yuko mjini,
Ndo ndani yake.
mujibu, kwa sababu ile story ya kwanza ilitoka kwenye gazeti la Dimba nadhani kama mwezi wa 12 na alikuwa amekotiwa Tiboroa. Juzi tu imerudi tena. Naona ikawa imerudi tena, lakini ikaonekana kama Tiboroa ndo alisema kwamba naona kama kwamba ndo Msuva amepata timu, lakini Tiboroa sio wakala wake sana Msuva. Msuva na wakala mwingine, alikuwa meneja wake wa zamani.
Sio crack.
Msuva na meneja mwingine na wakala mwingine.
lakini mbona inaonekana kama alimsema
Ana bado yuko karibu naye kwa sababu ni kijana wake, alikuwa kwenye mikono yake, niko naye karibu. Sasa Msuva mwenyewe naye anasema hizo taarifa sio za kweli, bado itapokuwa vizuri.
Sio za kweli. Atasema.
Mimi nimejaribu kuangalia, yes,
amshazungumza na Msuva.
Mimi nimezungumza pia na baadhi ya viongozi wa Yanga, wanasema sio kweli.
anasema mimi na Msuva mwenyewe nimesikia anasema bado ikiwa tayari nitawaambia, japokuwa lengo lake ni kuhama. Na vile vile nilivyoona ile habari nipata muda kwenda hadi mitandao ya Wagiriki, kwenda Panathinaikos kuangalia. Panathinaikos na wenyewe wanasema hizo habari wao wenyewe wanazisikia huku, lakini wao hawana taarifa. Na jana niliona kuna nani moja ya Morocco wameandika hizo habari kwamba sio kweli, japokuwa wao wamesema kwamba kuna uwezekano wa kwenda, sio Benfica, Benfica haipo, uwezekano wa Msuva kutolewa kwa mkopo kwa Panathinaikos, hiyo inaonekana ipo uwezekano huo, lakini haijawa official. Naona kuna mtandao mmoja wa kule nani Morocco wamezungumza hivyo jana, nilikuwa nimeona na yenyewe. Kwa hiyo
Lakini isije kuwa naye vile vile hivyo vilabu vyote vina matajiri wa pembeni ambao ndo wanajuaga habari za kuliko watu wa klabu.
unajua unajua kuna kitu kimoja kwenye kipindi cha usajili, kama unakuwa na wakala mzuri kama sasa hivi habari ya Samatta.
Kama
Unajua habari ya Samatta sasa hivi imeshika sana Uingereza, kwa sababu tokea Samatta amebadilisha wakala, wakala wake si ndio wa Mo Salah. Kwa hiyo mawakala wanajua kucheza na media za Ulaya. Kwa hiyo wanatengeneza story kwamba huyu hivi na hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unatengeneza soko la mchezaji. Kuna wakati Samatta msimu uliopita alikuwa anahusishwa sana kwenda Galatasaray. Ukifungua mitandao yote ya Ugiriki unamuona Samatta na Galatasaray, Samatta na Galatasaray. Yaani unajua jamaa anatua kesho. Wanaweka details zote, lakini ikafa ile deal. Umeona? Kwa hiyo nadhani na Msuva wakala wake anajaribu kupush mchezaji wake aondoke pale aende Ulaya.
Naondoke.
Ni hatua nzuri kwa Msuva, amepata mafanikio Morocco, amecheza Champions League Morocco. Kwa hiyo amejitahidi, ameonyesha kile, ameipeperusha vyema bendera ya Tanzania Morocco. Hatuwezi kumnani. Kwa hiyo nadhani ni wakati wake sasa aangalie mlango mwingine barani Ulaya kwa soka linapochezwa duniani. Nadhani kama sio mwezi huu, mimi naamini mwezi wa 6 Msuva anaweza akaondoka. Unaona? Kwa hiyo zipo tetesi ziko nyingi na taarifa ziko nyingi.
Katika dirisha kubwa.
Kama tukimpata Tiboroa kwa sababu ni mtu wake wa karibu, anaweza akazungumza kama tunampata.
Tiboroa tutaendelea kumtafuta Tiboroa kuweza kufahamu kuhusiana na hili la Simon Msuva.
Kama tukimu.
Pia magazeti na hata kwa upande wa mashindano haya ya Mapinduzi yanayoendelea ni kwamba Azam imemtambulisha mchezaji kutoka Zanzibar, Helfin Salum. Helfin Salum alikipiga siku zile.
Amekipiga mechi moja.
Alicheza mechi nzuri.
Sasa sijajua kama Azam wenyewe walimfuatilia mechi nyingi au ni performance ya, sijui kama ni performance ya mechi moja imeweza
Unamfuatiliaga huyu Jabiri huyu?
Imewavutia. Lakini kwa
Sinasikiana pia kwenye timu ya taifa yupo
japokuwa nimeona kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Azam FC wameweka baadhi ya magoli ambayo, baadhi ya magoli na mbinu zake ambazo amekuwa akizionyesha akiwa kwenye ligi ya Zanzibar kule. Kwa hiyo pengine labda wamemfuatilia au ilikuwa wameiweka pale kuonyesha kwamba walikuwa wanamfuatilia. Lakini mimi na mashaka kwa sababu nakumbuka baada ya mechi ile tulimuona mtaalamu wetu wa Azam pale akioja kocha kwanza alikuwa anaongea na mchezaji na wachezaji na mchezaji, I mean kocha wa Azam alikuwa anaongea na huyo mchezaji, na mchezaji yule alipotoka pale akaenda kuhojiwa, anauliza mmeongea mna na nini hivi na vile.
kocha
Baadaye tunasikia kasha saini.
Kasai.
Lakini mimi nilifuatilia zaidi habari.
Lakini pia kocha yule amemfuatilia kipindi gani?
Wanasema kocha
Kocha naye hana muda mrefu toka.
lakini kocha yule kocha wa Azam aliwaambia Azam wamsajili.
Sawa.
Siku za mechi au kabla ya mechi.
Yani baada ya mechi.
Sasa mechi moja ndio imefanya mchezaji asajiliwe mkataba wa miaka 4.
Sawa. Kocha unajua mimi nasema kila siku kama kocha mwenyewe amesema na yeye yupo, manake ameweza kuona labda huyu mchezaji pamoja na ile mechi moja anaweza akamsaidia yeye akaja kuongeza mchango kwenye Azam.
Lakini sasa kocha huenda maisha yake hapo Azam naye asiwe ya muda mrefu.
Sasa hilo ndo tatizo lingine.
Tunaona
Hilo swala jingine.
Hilo swala jingine.
Mimi nasemaje kwenye mpira bwana, movement za mtu kwenye uwanjani unaweza ukaziangalia kwa mechi moja, ukasema huyu mchezaji, ukasema huyu sio mchezaji. Sawa eh? Wakati mwingine kwenye usajili unaweza ukasema huyu mchezaji ukapatia, na ukasema huyu sio mchezaji ukakosea, ukasema huyu sio mchezaji hivyo ukakosea. Alafu kingine kuna jambo moja, unaweza ukamsajili mchezaji kwanza unamwangalia yule bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo anaamini atamleta hapa, atafanya atamtrain, atakuwa, atatoka kwa sababu anaona ana kitu, ana kipaji.
Train.
Unajua kipaji kinaonekana. Umeona? Kwa hiyo yule amegundua kwamba yule mchezaji ana kitu. Kwa hiyo amemchukua. Na Azam ina rekodi nzuri ya wachezaji kutoka Zanzibar. Umeona? Ina wachezaji wengi sana kwenye timu yake kutoka Zanzibar, vijana vijana. Kwa hiyo nadhani na yule amemleta hapa.
Ni kama sasa hivi Yanga, sio?
Unaona? Yanga ina wachezaji 6 kutoka Zanzibar.
Na wachezaji 6 Zanzibar.
Umeona?
Na hawana masiala uwanjani.
Unaona? Kwa hiyo nadhani kama wakimpa nafasi, kocha akimpa nafasi kwa sababu amemchagua mwenyewe, kama anampa timu kubwa, akiona hafai anamuongeza timu ya vijana, kwa sababu Azam bado kuna academy pale, atakuwa yule mchezaji atakuja atafiti kwenye timu, atawasaidia Azam. Nadhani kocha ameona kuna kitu. Unajua jicho la kutazama mchezaji linakuwa tofauti sana. Mtu anamwangalia yule midfield ana movement zipi, anaachia vipi mipira yake, anapola vipi mipira yake. Unataka midfield ya chini unamuona tabia zake jinsi gani anavyonyang'anya mipira na nini. Unaweza ukaona mechi moja juu amepola mipira 10 kwenye mechi moja ambayo ni ngumu, unaamini kwa sababu midfield zako bora, mtu amenyang'anya mipira 10 kwenye miguu ya watu. Kwa hiyo unasema huyu ananifaa, nikienda kumtrain atapola mipira 20 kwenye mechi. Mchezaji akipola mipira 20 si mpira wote kacheza yeye. Kwa hiyo ni hivyo.
Kocha alionekana akizungumza pia na mchezaji huyo, kocha wa Aristica kuzungumza na wachezaji, nafikiri ndio kilichopelekea mpaka usajili hiyo ikiwa ni ya huyo mchezaji mpya wa Azam Helfin.
Azam.
Na bado dirisha haijafungwa, bado siku chache,
Bado
Dirisha bado siku ngapi?
bado siku 3
Mpaka tarehe 16.
16.
16 kwa bado, kwa hiyo 15.
Mpaka wiki ijayo.
Naona timu yenu ya Singida inaendelea kusajili.
Haina shaka, tunasajili wakongwe, tunasajili kutokana na mfuko wetu sasa hivi.
Umesajili wa kongwe.
Hakuna mbwembwe.
Sasa wamemchukua na Marcelo kwa mkopo.
Wamechukua kutoka Yanga. Yanga wamemtoa Marcelo kwa mkopo.
Aha, hivi nani Molinga mbona simsikii? Mwani.
Molinga taarifa zilizopo anaachwa.
labda naye anaenda kwa au anaenda kwa mkopo
Anaenda kwa mkopo.
Anaachwa.
Singida naye.
Kwa taarifa nilizonazo hadi sasa hivi Molinga wanamwacha.
Anaenda kwa mkopo.
Na wachezaji wawili akiwepo mmoja Molinga. Kwa hiyo kwa sababu bado dirisha halijafungwa hapa katikati tutasikia mengi.
Yanga anamwacha Molinga. Mimi nasikitika.
Unampenda Molinga sana.
Molinga top scorer Yanga
Free kick ndo anaongoza mpaka sasa hivi magoli 4.
mpaka sasa hivi.
Yaani mimi hapo ndo sijaelewa, wanamwacha wameshindwana kwenye mishahara au kwenye nini?
Taarifa zilizopo kwamba anatumika.
Hapana, kwenye swala la mshahara tuliona wengine wakiondoka, Molinga akawa mvumilivu akaendelea kubaki. Ishu kubwa ambayo inatajwa ni kwamba nidhamu ya mchezaji ni mbovu.
Zahera ni mbovu na inasemekana anatumiwa na kocha Zahera.
Unaona?
Hiyo sasa nidhamu ya mchezaji ni mbovu toka wakati Zahera yupo, ila viongozi walikuwa wanaivumilia, ama baada ya wakati Zahera yupo nidhamu ilikuwa nzuri, sasa hivi kaondoka Zahera nidhamu imekuwa mbovu. Nyinyi waandishi mmesikia nini?
Kabla ya Zahera mimi sijui, lakini baada ya Zahera kuondoka, Mkwasa kuchukua timu ile kama caretaker, ndo haya mambo yameanza kuibuka.
Kuondoka.
Lakini toka Mkwasa achukue timu alikuwa anapata nafasi, au labda uniambie nje ya uwanja.
Alikuwa anapata nafasi. Unajua saa nyingine unaweza kuwa mtukutu, nidhamu mbovu, lakini kocha anajua kabisa huyu mchezaji ana kitu fulani, anakutumia. Lakini inafika wakati kocha anachoka. Tulikuwa tunaona hata kina Balotelli yeye anaenda anapambana na kocha, kocha anampanga hivyo hivyo, anakunjana mashati anampanga. Lakini kuna siku tu kocha anachoka bwana, anamwambia bwana wewe bwana kaa huko pembeni sasa sisi tumeshakushindwa.
Safari na muziki.
Sasa
Labda kuna tukio moja, mechi ya mwisho, kuna mechi moja ya Yanga, wacheza Yanga na Biashara.
yeah, alitolewa ile
Ile mechi alitolewa,
Ila alitoka upande wa goli kule.
akufurahishwa. Unajua Molinga mara nyingi huwaga hapendi, nimemwangalia hapendi kutolewa.
Sababu
Kwa nilichomgundua ni mara nyingi akitolewa huwaga afurahi, anapenda acheze mechi amalize. Umeona? Yaani anataka acheze.
Lakini ni sawa wachezaji wote
Ni mchezaji wote wako hivyo, lakini kuna
wako hivyo.
hivyo hivyo.
wengine hawaonyeshi ile hali. Sasa yeye alipotolewa akufurahishwa pale kwenye benchi, akapita akaenda kwenye dressing room akabadilisha, akaenda akakaa jukwani. Na wakati wanatoka yeye akashuka akapanda pikipiki Akaondoka zake, akaondoka na timu kama timu ilivyokuja uwanjani. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo ndo mechi iliyofuata akucheza na nani sio iliyofuata na Yanga vile akucheza, basi ndo ikawa hivyo.
Si ndo na Simba.
Sasa hizi zinazokuja sasa nadhani labda
Nyinyi waandishi wa habari mlijitahidi kumuuliza Mkwasa na viongozi kwamba waliwahi walizungumza naye kwenye hilo baada ya kuonyesha hiyo kitu, au ndio habari zipo tu kwamba wewe utovu wa nidhamu mpaka leo umesababisha kwamba wameona bora uachane naye kabla hawajaenda naye mbele?
kwa sababu kuachana naye sio official, ni taarifa ambazo sababu watu wanaona hayupo,
Taarifa ambazo zipo.
Tetesi.
Zanzibar
yes.
Tetesi.
hajakuwepo,
Tetesi.
Naona Zanzibar hayupo,
Usajili umefanyika wa striker mwingine hapo hapo.
Naona Zanzibar hayupo.
Zanzibar hatuwezi kusema sana kwa sababu wachezaji wengi hawajaenda.
Hawakwenda.
Chikalo, Shikalo, sijui nani.
alikuwepo Dar es Salaam, walibaki na kocha Mkwasa au?
Kocha Mkwasa sasa sijui kama amebaki.
Mkwasa alibaki kwa sababu zake nyingine, lakini hatuwezi kuzisemea hivyo. Lakini
Yaani kile kikosi kile kilichocheza Mapinduzi kile
hata Simba walivyoenda Zanzibar, timu ya kwanza ilienda Zanzibar, hawa wachezaji wengine wameenda juzi baada ya Simba kuingia nusu finali ndo wakaenda.
wa Unguja
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi walibaki baada ya mechi ya Yanga ile waliwachwa kwa ajili ya kupumzika. Ukiangalia kwa sababu Yanga na kabla mechi yao walicheza mechi mfululizo sana na wachezaji waliotumia ni hao hao. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwapumzisha labda mechi mbili kuangalia upepo. Kwa hiyo baada ya hapo wakawaita wachezaji Zanzibar kwa ajili ya mashindano. Umeona? Kwa hiyo Yanga wachezaji wa kina Yondani wakaonekana na Yondani Simona alicheza juzi. Walikwenda kule mwishoni. Kwa hiyo unaona walikuwa na mipango fulani, walipeleka timu zile za kwanza ambazo za wachezaji ambao hawapati nafasi sana kwenye ligi, wengine majeruhi wanarecover, kwa hiyo walipewa nafasi waonyeshe vipaji vyao, wakacheza mechi zile za kwanza. Mechi za pili zilipokuja kila mtu akawa anapeleka wachezaji wake, na maana kwamba mfano Yanga angekuwa ameshinda mechi hii ya finali, kama angekuwa ameingia finali, obvious ungeweza kumuona Shikalo na nani waliobaki wote wangeweza kuwa wameenda Zanzibar, kama Simba vile ambavyo alivyoona hii mechi anacheza nusu finali na Azam, akaita jeshi lake lote wakaenda akafunga full muziki, mpira ukachezwa jana.
Kaenda.
Kwa hiyo nadhani ndio ulikuwa ni kwa utaratibu fulani.
Kwa hiyo hamna habari za Molinga kwamba sasa hivi yupo Tanzania au hayupo, bado hazina uhakika,
Bado zinaendelea ziko
Bado.
ila za gossip zinaonyesha kwamba ni mchezaji
chini. Anaweza akaachwa.
Anaweza kaachwa.
anaachwa.
Na nani aliyeondoka ile Balinya amesaini Gor Mahia.
Gor Mahia ya Kenya.
Saini Gor Mahia. Sasa nilikuwa nacheka Waganda na Wakenya wanasema sasa kama kakimbia Yanga halipi, mbona Gor Mahia naye hawalipi?
Hawalipi.
Lakini issue ya Balinya ilikuwa tofauti. Unakumbuka hata Balinya alishaanza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kana kwamba vile alikuwa na uwezo wa kucheza lakini nafasi hapewi, unaona.
Hapo hapo.
Kwa hiyo alikuwa tayari ameshatoka kwenye reli hata kabla ya masuala ya mshahara.
Nafikiri alikuwa na target za kucheza The Cranes.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alikuwa anaona nafasi yake ya kucheza The Cranes inazidi kuwa ndogo kama huku upate nafasi ya kucheza, dakika za kucheza kwako ni chache.
yes. Na pale kama Gor Mahia pale unakuwa kwenye transit tu pale kwamba ukitengeneza kiwango chako pale utapata timu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatoa wachezaji sana.
Mara alikuwa na nani na maongezi na Zesco na nani.
Balinya?
Hata Zesco alikuwa anamtaka. Nakumbuka kiongozi mmoja wa Zesco alikuwa ananiuliza kuhusu Balinya, nikamwambia lakini huyu mtu muangalie sasa hivi yuko Kenya. Nikamwambia huyu mtu yuko Kenya. Na kweli baada ya siku mbili tu kasaini Gor Mahia.
Kwa hiyo ndo wakala wa Zesco.
Hapana, hapana. Tunashirikiana. Mimi bwana, bahati nzuri wa Zambia sijui kwa sababu ile kocha toka alivyokuwa huku na connection sana na watu wa Zambia, hasa katika stories tuna discuss tuna
Kocha nani? Kocha Sven. Kocha Sven.
Lwandamina.
Sven tuna discuss, lakini labda toka alivyokuwa fili ile, kwa hiyo kidogo
Lwandamina. Phiri Lwandamina
Patrick Pili.
tuna share mambo ya soka.
alivyokuja. Yaani lazima tuna share issues za soka sana. Kwa hiyo kukiwa na kitu lazima watauliza.
Sasa.
Kama kipekee Mpepo anataka kwenda Zambia hivyo hivyo, akawa anatumia message ananiuliza na nini mchezaji ukoje.
Kama unakuwa na connections za waandishi, unajua waandishi kwa sababu wanakuuliza mara nyingi wanakuwa waandishi.
Yeah.
Na wale kama makocha ushakuja hapa umefanya nao kazi, kwa hiyo wenyewe wanakuuliza. Kwa hiyo inakuwa ni jambo fulani ambayo connections zipo.
Wanakuuliza. Kwa hiyo zipo.
Hata wewe kama unajua kuna mchezaji kule bwana, kuna mchezaji fulani anatajwa huku, unaweza ukauliza bwana, vipi mchezaji huyu vipi anaendeleaje huko?
Ikoje?
Waandishi wa habari, naona kuna jambo ambalo halijaripotiwa sana.
Pata taarifa. Na.
Timu ya taifa wanawake chini ya umri wa miaka 17 nalo
Hapana, nilikuwa nataka kuwauliza kuhusu tatizo la wanachama na washabiki wa Yanga kutokwenda uwanjani.
Lini? Lini?
Hata hii mechi ya Simba, hata mechi zao bado
Cha Simba.
Lakini Jabir
sio Yanga ile. Tatizo ni nini nyinyi waandishi mnavyofikiria kwa Yanga?
Si huwa inajulikana.
Kwa sababu mimi Yanga Simba mapato bei gani?
500.
500
500. Mechi ya pili Yanga ndio atakuwa wenyeji.
Wenyeji.
mwenyeji.
Sasa Yanga wasipoenda uwanjani na huenda Simba wasiende, sawa, watapataje pesa? Ndio maana nawauliza nyinyi waandishi, tatizo la Yanga siku hizi za karibuni, sawa, na hata kipindi
Performance.
Yeah.
cha kile, hata sio performance, hata kipindi kile cha nyuma. Ndio maana hata siku ile Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 aliwauliza, nyinyi mna matatizo gani?
Ubaridi.
Bardi.
Kila siku, kwa sababu na alichokuwa anakisema Kwa watu tunaojua kwamba Mheshimiwa Jakaya alikuwa anaendaga mpirani toka yuko waziri huko, katibu wa wizara anaenda mpirani. Sio ile Yanga, yani tatizo lao limetokea ni nini? Kwa mfano haya mechi ile ya juzi ya Simba na Yanga, nani wao aliwaambia watafungwa hizo 5 6?
Performance.
Nani aliwaambia mpaka mfike uwanjani?
Unajua
Alafu sasa mbaya zaidi kwamba wana mechi ya pili ambao wao wenyeji, kwa sababu kama mechi ya pili wao wakishindwa kufika, maana wao wana lose mapato. Sasa tatizo lao ni nini? Labda mimi waandishi niwaulizeni nyie ambao mnakaa labda mnasoma mnakaa na waandishi labda na viongozi wa Yanga, tatizo lao ni nini?
Hofu, performance. Kwangu mimi ningesema hofu, performance
Ishu kubwa
Hofu ya nini?
ya kufungwa.
Nani wewe kakwambia timu yenu inafungwa? Si dakika 90.
Nimecheka
upepo saa nyingine unakuwa umesomeka mapema.
alivyosema Jabiri
Na unajua Jabir, mechi hata Simba tuliwahi kushuhudia kipindi cha nyuma 2013, mwaka 2012, 13, 14, 15, mashabiki walikuwa waendi uwanjani kwenye mechi za Simba.
kabisa. Yaani hizi timu zinatokana na upepo unavyoenda, performance ya timu.
Wakati huo Yanga kifedha iko vizuri, inafanya vizuri, inasajili vizuri, matokeo yanaonekana, watu wanafika uwanjani.
Jamani. Mimi naomba niwaulize kitu kimoja. Hivi mtu akiniambia kwamba hata kipindi kile cha Simba mimi nilikuwa na question. Ukisema kwamba Yanga labda ina matokeo mabaya, unalinganisha na nani? Unalinganisha na Singida?
na Simba. Na Simba. Tunalinganisha na Simba.
Aya, kama Yanga ina matokeo mabaya kulinganisha na Simba ni sahihi ndio unavyosema. Mwaka jana Yanga wamemaliza nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Nafasi ya pili.
Sasa tatizo liko wapi? Tukisema Yanga
Hawatakaji kumaliza nafasi ya pili, wanataka ubingwa.
Nataka ubingwa.
Wao wajui.
Nataka ujue.
ubingwa Yanga inachukua, yani kwenye swala la ubingwa hata juzi nimesema kwamba Yanga kupoteza kutolewa su Champions League kwa Yanga sio issue. Sawa? Lakini Yanga wanapokosa labda ubingwa wa ligi kuu Tanzania, wakisema issue mimi nawakubalia kwa sababu historia ya Tanzania inaonyesha Yanga ndio imechukua ubingwa wa ligi kuu mara
Ni
Mara nyingi.
nyingi. Kwa hiyo yani, kama ni kikombe chao cha ligi kuu.
27.
Sawa? Lakini sio kwamba Yanga ya watu kukwenda vile, Simba na Yanga ya kutokufika vile.
Sasa ngoja nikwambie Jabiri kitu kimoja.
Yanga wamefungwa goli 5 taifa na wamejaa.
Yanga
Walikuwa hawajijui kama hizi zitaingia zote tano.
Hawajui. Sasa jana walijuaje? Wiki iliyopita walijuaje kwamba watafungwa?
mvua ilinyesha,
sasa unajua ngoja nikwambie Jabiri, hili jambo hata tusizungushe.
Walikuwa hawajijui kabla.
Simba na Yanga na tabia moja. Timu yao washabiki wanaiona timu yao, wanaifuatilia timu yao, wanaijua timu yao. Unaona Yanga juzi kupata sare for sure wao walikuwa wameshinda. Sawa? Kwa sababu timu yao ilipotoka na matokeo yao yalikuwa yanapata Yanga hayakuwa mazuri. Kama walikuwa wanashinda lakini sio timu ambayo inaonekana iko compact. Unaona? Kuna timu inashinda unaiona hii timu inastahili kushinda. Umeona? Ndio maana hata juzi hapa watu mlikuwa mnashindwa kutabiri kwa sababu gani? Mlikuwa mnaona hamwezi kuitabiria moja kwa moja timu. Kwa sababu Yanga ilikuwa na timu ambayo kama iko kwenye mpito, inatengenezwa, inakuja kidogo kidogo.
Na tulikubaliana hapa siku moja.
Tulikubaliana. Sasa mashabiki ukiona Simba timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu, Simba ilikuwa imebalance kila sehemu. Simba inastahili kushinda kila mechi inayocheza kwa sababu timu yao mabingwa watetezi, wana timu nzuri, yani inacheza mpira mzuri. Umeona? Kwa hiyo Yanga wanajua kabisa wanaenda uwanjani timu yao ikiwa dhaifu kutokana na rekodi yake, kikosi chake, shida za nje ya uwanja, unaona unani zivugu za nje ya uwanja, mara wachezaji walipwa mshahara, mara kuna test hizi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo shabiki ambaye hana moyo aweze kuja uwanjani. Alafu kingine, hii mechi ni ya Simba. Wacha Simba wajaze uwanja wao. Kwa sababu kama kiulaya, unajua hiyo unazungumza kinani Kitanzania. Ulaya mnapewa kabisa tiketi. Nyinyi mnakuja wageni mtapewa tiketi 10,000. Kwa hiyo tiketi zile 50,000 naona hivyo.
Wewe sawa vizuri, hata hivyo estimation yako washabiki wangu walifika 10,000. Kwenye watu 50 na ngapi waliingia? 50.
57.
Yanga walifika 10,000.
Walikuwa wachache, hawawezi kuwa wamefika, lakini wana haki sawa.
Sasa kwa nini hata kufika 10,000 mmeshindwa?
Simba mwenyeji mwache, anakuwa ana kila sababu ya kushinda.
Labda nimwambie Jabiri, mashabiki huwa wana tabia ya uoga.
Jamani, mechi ya Simba na Yanga ina marudiano itakuwepo. Swali hili nitakuleteni tena ya marudiano tena.
Sawa.
Nitawaambia nimewaona sasa leo Yanga ndio wao wenyeji.
Wenyeji. Unaona issue ni Yanga wanakuwa wenyeji, Yanga itakuwa kwenye mazingira gani? Ikiwa kama mazingira ya sasa hivi wamemleta huyu, kama Yanga wanakuwa na Emea huyu, nani Luke anaitengeneza timu, timu inapata matokeo, timu inakuwa iko ile timu kweli inaona ushindani, wanataka kuwashusha pale Simba juu au wako juu ya Simba.
Yuko strong.
Obviously nakwambia taifa itatapika pale.
Au pointi tofauti ya pointi 1 au 2.
Lakini pia kubwa wakati huu watu mashabiki walikuwa wanasema hawaingii uwanjani, wataichangia Yanga.
Kwani leo mmetofauti point? Unajua ndio haya mambo kidogo washabiki lazima wasaidiwe.
Wataichangia Simba I mean.
Simba na Yanga tofauti ya point ni ngapi?
Nyingi sana.
Kama pointi 8 hadi nani Hadi 10.
Hadi 10 hapo.
8 hadi 10.
Michezo mingapi Simba kazidi?
Pointi 8 tofauti ya
Mmoja.
Pointi Yanga
Kamzidi Yanga mmoja. Haya, Yanga ufafanuzi, Yanga akishinda mechi zake zote zote, tofauti ya pointi ni 5 na Simba.
tofauti ya pointi 10.
Sawa.
Akishinda viporo vyake vyote, tofauti yake ni 5.
Sawa, pointi 5.
5.
Na maana Yanga hapa anapata 6, kwa hiyo akipata 6
Akishinda. Umeshasema pointi 5, yani sasa hivi akishinda vipolo vyake.
tofauti pointi 5.
Na mimi najua pointi 5, mimi shangaa wanataja 10 kwamba vipolo najua Yanga na vipolo viwili kitu kama hiko.
Pointi 5. Pointi 5.
Sasa Yanga na Simba hawajacheza raundi ya pili. Sasa unasemaje kwamba sasa hivi Yanga sisi hatuwezi kuchukua chochote?
Nani akasema sisi?
Hawajasema watu hawaangalii kuchukua chochote. Kwani huko Zanzibar kwani wanasema Yanga wamewakimbia Yanga? Kwani Yanga walikuwa wanasema wanaangalia kuchukua chochote? Yaani unaona timu yako ikoje? Yaani unajua kwenye ushabiki wa Simba na Yanga wakati mwingine watu wanakuwa hawatumii akili ya kawaida. Wana lose ile intelligence ya kibinadamu ya kawaida ikifika kwenye swala la Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo watu wanaviangalia kwamba tumefungwa. Yaani yale maneno ya kwenye mtandao mmechorwa sijui chura mali Simba kawekwa hapo sijui kalala sijui kafanya nini kachana chalo. Umeona vile vitu vinawatesa sana watu. Na kiasi ambavyo
Ambavyo Haji Manara kafanikiwa na kafanikiwa kweli kurudisha hope kwa mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi.
Wa Simba ambao katikati hapo walikuwa wameanza kupungua.
Haji Manara.
Wamepungua.
Unajua katikati baada ya Simba kutolewa Champions League mashabiki walianza nao kutokwenda uwanjani, lakini amejaribu kupush hivyo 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 hivyo, unaona? Yaani kuna vitu vidogo vidogo sana wanaviangalia mashabiki.
Simuona timu imetoka sare na Yanga.
Lakini imetoka sare na
Kulikuwa kuna hope kubwa, magoli 5 kuanzia 5, 6, 7, lakini Haji akajitokeza mbele.
sasa si ndo
Ndio maana yule mwandishi aliandika yule mwandishi mfukoni.
hii hapa msije na matokeo mfukoni. Unajua mechi ilivyokuwa inapigwa ile Jumamosi ile kuelekea mchezo, ulikuwa hata ukikaa barabarani hapo kila magari 10 yanayopita yamebeba mashabiki, 7 ni ya Simba au 8 ya Simba, pikipiki Simba, uwanja kule Simba kweli kajaza uwanja ikala mpaka na eneo ambalo wanasema kwamba wanagawana, yani uwanja ule, unaona.
Wanagaga mashabiki wa Yanga.
Lakini jioni kimya,
Umeona Simba walivyoteseka?
unaona, jioni kimya. Wale wengine sasa ndo wanaanza kutaka
Yaani Simba wameteseka sana. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba na viongozi wa Simba walikuwa wanatamani mechi hii ya nani, kwa sababu walikuwa wanaona
Haji akaja.
waenda kulipizia kisi.
wao wanastahili kushinda ile mechi. Na kweli Simba alikuwa anastahili kushinda ile mechi kabla ya mechi.
Haji akaja baadaye.
Unaona?
Kabla ya mechi kwenye pichi tofauti.
Kabla ya mechi walikuwa wanastahili, matokeo yakawa tofauti.
Haji akaja baadaye. Lakini Haji huyo huyo akahamasisha tena mapinduzi. Sijui akaposti picha baada ya Yanga kutoka. Anyway, kabla ya Yanga kutoka kwamba mashabiki wakawa na hope kwamba lazima watakutana tena ku revenge Zanzibar.
Simba na Yanga.
Yanga katoka, aje akaposti kibonzo
Kurevenge kwa nini wakati walitoka sare?
kwa kufungwa pia.
Philip, wakati unaendelea kuna ufafanuzi kidogo tumepata.
Akaweka kibonzo cha boti mbovu mbovu inarudi da.
Philip, wakati unaendelea kuna ufafanuzi kidogo tumepata. Bahati nzuri leo tumepata bahati ya mke wa kocha Boniface Mkwasa anaangalia kipindi, Beti Mkwasa.
Beti Mkwasa.
Kwa hiyo anasema kwamba lile swala la kusema kwamba Mkwasa alikataa kuwa kocha mkuu Yanga halikuwa la kweli. Mkwasa alikuwa anataka sema tu, nafikiri kuna mambo alikuwa anayakamilisha. Kwa hiyo bahati leo Beti anatuangalia.
Kwa hiyo Beti tujue kwamba Mkwasa yupo bado
Sasa tupie.
Au atakuwa msaidizi wa Luku.
au atakuwa msaidizi wa Luku.
Lakini kuna chombo kimoja cha habari niliona jana kimeandika kwamba Mkwasa anakubaliana na utaratibu Yanga.
Amekubaliana na taratibu hizo zinazoendelea.
Hawezi kukataa,
Lakini upande wangu mwingine bado naweza nikamlaumu Mkwasa na makocha wengine ambao tayari naona wamefika kwenye level fulani ambayo wanaendelea kutaabika hapa kwamba leo anachukuliwa kwa sababu timu ina
Hawezi kukataa.
na hali ngumu.
wakati mgumu, alafu ikishakaa vizuri wanatimuliwa.
Kwani Yanga wamemtimua hawajamtimua?
Mimi nilikuwa nafikiri hawa makocha hawajamtimua, lakini sasa ndo kama kufukuzwa.
Hawajamtimua na haondoki.
Kwa sababu mimi baada ya mechi ya Simba na Yanga nilisikia kabisa watu wanasema kwamba Mkwasa basi Yanga analeta kocha mwingine.
Unajua, unaona
Kwa hiyo
hiyo ni kama wamemtimua tu, ni kwamba wanashinda kumwambia
Kwani Yanga washataja structure yao pale kwenye benchi la ufundi?
Hawajataja, lakini sasa ukiangalia na Zanzibar kwenda, kwa hiyo
Kwa sababu mimi nimesikia nani yule, nilisikia nani anang'ang'ania kwamba yeye atabaki kwenye timu yake
kwa sababu.
nani
ya B.
nani
yule
Said Maulidi.
Maulidi.
Maulidi, yes.
Said Maulidi na pale msaidizi awe nani?
Lakini ukiangalia Mkwasa sio kocha mdogo, sio kocha mdogo, yani kama labda kina Matola ambao ndo upcoming wanakuja.
Wanakuwa.
Mkwasa is a very experienced, ameshakuwa paka kocha wa
Napinga sawa.
Wa timu ya taifa ya.
national team. Lakini sasa unapokuja pengine unamletea kocha mwingine, labda kama unaenda kumfanya mkurugenzi wa ufundi, lakini sijui,
Yeah, msaidizi tena.
Lakini mimi nafikiri waandishi wa habari
maana tayari alikuwa ameshaambiwa kwamba ana hiyo fursa ya kuwa kocha mkuu wa Yanga mpaka mwisho wa msimu.
Msimu, yes, ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo.
Lakini sasa ameshakuja kocha mwingine, huyu kocha anakuja kuwa mkurugenzi wa ufundi.
mimi nafikiri waandishi wa habari kidogo hapa mfanye deep dive ya ndani kujua kilichokuwepo, makubaliano.
Sawa sawa.
Si ni Beti kasema pale au?
Kasema sawa. Kasema kwamba anachojua ambacho ameongea na mtu wake wa ndani, chombo chake kaongea nacho chombo, sio? Lakini sasa kilichokuwepo kati ya Yanga na Mkwasa, je, hizi movement zote Mkwasa alikuwa anazijua? Nafikiri waandishi wafanye deep dive kidogo. Na wanaweza kujua waandishi, nafasi hiyo wanayo.
Rahisi tu hiyo ambayo kuijua.
Rahisi hiyo nafasi wanayo waandishi wa habari. Kwa sababu nafikiri Luku hajatangazwa rasmi na uongozi wa Yanga, sio?
Tayari.
Tayari ameshatangazwa.
Ameshatangaza.
Unajua tabu ya issue ya, unajua kuna kitu kimoja hivi. Yaani Yanga sasa hivi ilivyokuwa, wadhamini kidogo kama naona wana nguvu kidogo kuliko uongozi.
Kupush mambo yaende.
Kwa sababu unaona hata usajili, wao ndio wanaleta
Ni kweli.
Unafanya ndio anafanya.
usajili, wanafanya nini? Unaona wale watu ambao wako kwenye mdhamini, unaona? Mdhamini ndo analeta nani? Analeta mchezaji, anaenda kutafuta kule. Tulizoea kuona wa viongozi ndo wakileta wachezaji, lakini sasa hivi ni mdhamini.
Unafanya hivyo.
Sawa, kwa sababu yeye anatoa hela, lakini bado kulikuwa na nafasi ya viongozi. Katibu mkuu hatukumuona airport kumpokea kocha, hatukumuona afisa habari wa Yanga,
Msemaji. Wasemaji.
Afisa basi mhamasishaji alikuwepo.
hatukumuona mwenyekiti wa Yanga, hatukumuona
Mhamasishaji alikuwepo Kinga.
Mwamesha nani?
nani makamu wa rais wa Yanga.
Sinugas.
Yaani lakini tumeona wadhamini wao ndio wamempokea kocha tokea South Africa, wamemleta hapa, wameenda Zanzibar.
Mimi
Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho labda
nataka
Naambiwa Engineer Sasi alikuwepo.
umesikia?
Sasa
engineer sasa alikuwepo, basi ni
Mimi
alikuwepo.
vizuri.
naomba niseme kitu kimoja. Hata kwenye hili jambo, kwa sababu kuna siku nimewahi ku question mimi, nikamtupia swali kwenye mambo ya hii nani chatting, kiongozi mmoja wa Yanga.
Ukamtupia swali nani? Nani?
Siwezi kumtaja, nikamuuliza tu, mbona huyu GSM, yani kupitia yule manager nani yule msemaji wake, mbona wanakuwa front zaidi kwenye mambo mengi ya klabu kuliko nyie?
Msemaji wake.
Unaona?
Mdhamini.
Akanijibu, sawa, ni kweli unachosema, lakini kuna kitu ambacho mnakisahau. Nikamwambia tunakisahau nini? Akasema huyu yupo vile vile kwenye kamati ya mashindano. Kwa hiyo saa nyingine ni mjumbe kwenye kamati ya mashindano ya Yanga yule jamaa.
Ni kweli.
Ehe. Akasema kwa hiyo kuna vitu vingine huyu akitokea anatokea kuiwakilisha kamati ya mashindano na si GSM. Sema nyinyi waandishi, maka alinichukua na mimi sasa ni mwandishi. Mnamuona huyu kama anatoka kwenye GSM zaidi. Kwa hiyo mnamtaja kama kwenye GSM zaidi, lakini huyu yuko kwenye ni mjumbe kama nani mwenyekiti sio katibu kwenye kamati.
Sikia mjumbe, mimi nadhani mjumbe.
Unaona?
Kwa hiyo kuna hizo changamoto. Labda kama unavyosema, tufanye, tusizungumze kwa sababu hatuna kitu cha kushikia.
Yeah.
Twende tukafanye research, tukachunguze, tujue nini kilichopo kwenye ground ya hatima ya Mkwasa ndani ya Yanga na ujio wa kocha huyu mpya. Je, anaendelea kuwa kocha msaidizi au anaendelea kuwa mjumbe?
Na wale wadhamini wanatokea wapi na nini?
Na wale wadhamini nguvu yao inakuwaje? Ni mambo, unajua mambo ukitafuta, kama mwandishi tukiamua kufanya kazi yetu tutapata na vitaonekana siku si nyingi. Lakini wanachokifanya sio kibaya kama wadhamini.
Haya.
So far
So kwa sababu wamejaribu kuitengeneza Yanga kuifanya irudi na nguvu, japokuwa nahofia kama siku akisema wanatoka, je, Yanga itaweza kumanage kulipa mishahara ya wachezaji na makocha?
Mimi ninachofurahi so far, ninachoamini kwamba GSM Group as GSM wameamini kwamba wanaweza kufanya biashara kupitia Yanga.
Another issue. Mgongo wa Yanga, yes.
Kwa hiyo na wao wanaamini kwamba hii tufanye biashara kupitia Yanga ni lazima na Yanga nayo iwe nzuri.
Hiyo bora, yes.
Kwa hiyo nafikiri hadi hapa sasa hivi strategy yao kama GSM Group nafikiri hadi sasa hivi iko sawa.
Imefanikiwa.
Okay, nafikiri tumefika tamati na tunashukuru kwa Beti Mkwasa kama mgeni wetu mwingine tena.
Katufuatilia leo.
Mimi nimefurahi kwa sababu tumepata habari kutoka ndani kabisa pale. Yaani sio zile za nani.
Nyumbani.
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 Nyumbani, sebleni kabisa.
Sasa hivi kunywa chai. Anasema huyo Filipo huyo. Beti area mwaka mpya Beti Mkwasa. Hivi try again yuko wapi?
Yupo aisee yule jamaa rafiki yake Jabiri.
Muulize Jabiri.
Makamu ana cheo makamu nini?
Mimi sijui.
Bwana.
Sio mjumbe wa bodi?
Ana cheo sasa hivi makamu mwenyekiti wa sasa sio wa klabu sasa, kwa sababu katiba ya Simba kidogo pale ina controversial.
Wa bodi.
Kuna controversial sana.
Kwa sababu yani ni makamu mwenyekiti. Kaduguda si ndo mwenyekiti?
Kaduguda ni kaimu
mwenyekiti. Sasa kuna
sababu kanuni katiba ya Simba inatoa ugumu sana mwenyekiti akiondoka kumreplace inakuwa ngumu sana, yani katiba yao ngumu sana. Walitaka kujaribu kufanya fanya lakini baadaye wakajigundua tutajifunza. Kwa hiyo ikabidi kumuishia kumuita
Ilitengenezwa wapi?
Wanajua wenyewe walipoitengeneza.
Kwa hiyo try sasa iko hapo sasa.
Kwa hiyo atakuwa basi kaimu makamu mwenyekiti. Kaimu makamu mwenyekiti.
Mbona kaimu ziko nyingi sana?
Waandishi unajua siku hizi wamekuwa wavivu. Na nafikiri toka mwaka mpya wamekuwa wavivu.
Tutafuatilia kwa nini Simba kuna kaimu kaimu kibao. Mpaka Mazingiza sije ikawa na kaimu.
Unampenda wewe?
Natania
Anapenda sana. Na anasema hana muda. Mimi
Yule ni CEO. Huu ni utani tu. Yule ni CEO ambaye kusema kweli amefanya mapinduzi makubwa hasa katika uweledi wa kuongoza klabu.
sana,
Na tunadhani kupitia Simba hivyo wanavyofanya na vilabu vingine vya ligi kuu vinaweza vikaiga mfano wa
Mwani unamuona
Ana majungu huyo.
Mazingiza. Ni Mazingiza?
Yes.
Gift imepatia Mazingiza. Kwa hiyo sasa naamini uweledi wake huo ni wa kuigwa. Kwa hiyo wataalamu kama hivyo wanavyokuja lazima tuwaige. Kwa hiyo kila la Simba na CEO, lakini zile nafasi nyingine zile tunataka kufahamu zile za kukaimkaimu zile zitakaa lini? Kaduguda
Kaimu mwenyekiti.
Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda.
Mzee wa chapati.
Kwa nini unasema mzee wa chapati? Jamani, tumefika tamati weekend njema. Leo hii kuna mchezo kati ya Manchester United na Norwich City. Msiukose kufuatilia UTV kama ambavyo anavyosema Jabiri, tufuatilie mchezo huu. Mimi nadhani Norwich wanashinda leo hii kwa sababu ya uzalendo wangu, wanamtaka Bwana Samatta aende pale, kwa hiyo watashinda leo.
Tanzania wengi sana tutakuwa Norwich.
Siku njema.